Kwa jina naitwa Engineer Esther, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Geared Consulting Engineers Limited ambao tunajishughulisha na mambo ya building services, ikijumuishwa electrical, ICT na mechanical. Kwa hapa Sabasaba nimekuja sana sana kuongelea masuala yanayohusiana na umeme, na Engineer Esther huyu ni mlemavu wa viungo, miguu. Huduma ninayoitoa mimi hapa sio rahisi ukikute sehemu nyingine yoyote. Mimi naelezea misingi ya umeme na kitabu ambacho nimekiandika kwa Kiswahili ambacho kila mtu anaweza akakisoma. Nimekiita Elewa Misingi ya Umeme, Okoa Maisha, Nishati na Mali. Nimekiandika kwa Kiswahili kwa sababu kinaweza kikasomwa na engineer, professor, ngazi ya familia na pia kishoka anaweza kasoma. Kuna watu tunawaita watu wa kawaida tu ambao wanafanya miundombinu ya umeme, tunawaita vishoka. Wengine wana vyeti, wengine hawana vyeti. Lakini jamii ni kubwa, hatuna namna ya kuwakataza kufanya. Nilichokigundua mimi ni kuna namna ya kuwaambia na kuwafundisha. Kwa hiyo basi hata nikikutana na mafundi na kawaida ya kutoa mafunzo kama seminars kwa gharama zangu mwenyewe, nazunguka, nimeshazunguka mikoa zaidi ya 5 Tanzania hii, ikiwemo Mwanza, Kagera, Dodoma, Dar es Salaam. Unaweza ukaona ni kwa jinsi gani natumia gharama kubwa kwa kipindi chote hicho, na mafundi wote ninaokutana nao wote wanakiri kuwa na mkanganyiko huu. Wengine wanalipishwa vifaa vya umeme kwa sababu anapewa afunge mota, afunge pampu, zote zinaungua kwa sababu ya kutokujua, lakini hajafundishwa. Ina maana yeye anawajibishwa kwa kitu ambacho hakutakiwa kuwajibishwa. Waweze kujifunza. Ina maana kinachoambatana hapa ni elimu iwe kubwa na kwa kasi kubwa, kwa sababu nyaya karibia zinaisha sokoni, lakini elimu haijatolewa. Sio kwamba tung'oe miundombinu yetu, ni kuelimisha ili kujua namna gani vipi tuunganishe nyaya za zamani na za sasa. Sio kila mlemavu anaingia kuomba. Mimi kama hivi nimeingia kutoa elimu. Nimesikitishwa sana na elimu yangu ambayo naitoa haipo popote humu ndani kwenye Sabasaba. Nauza bidhaa ambayo ni tofauti na watu wote walionitembelea zaidi ya 200, wote ninavyovitoa wanasikitika, wengine nawaita kwa shida kwa sababu jamii haijazoea elimu kama hii. Lakini mtu akiondoka anatamani asiondoke kwenye deski langu kwa jinsi ninavyomfundisha. Nauza hivi vitabu, kwa hiyo kila mtu anaweza kwa namna yake akajisomea akaelewa. Kwa ngazi ya familia na wakumbusha. Kuna watu wanajenga majumba mwaka wa kwanza mpaka 10, 20, mpaka nyumba iungue au yeye afya iache. Hakumbuki kufanya ukarabati. Kwa hiyo mimi nawafundisha watu wengi sana na vitu vingi ambavyo vinahusu ngazi ya familia kwa ajili ya matumizi sahihi ya umeme. Natamani elimu ya umeme ingesambaa kwenye vijiji vyote kama umeme ambavyo unasambaa vijiji vyote. Umeme ni mzuri, unapata mwanga, lakini mbaya pale ambako utakuunguzia ndani na kupotezea maisha.